Wallahi utafikiri ni mito inatembea, mafikiri ni mito inatembea katika mji. Kwa nini? Wanatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mji mtukufu huu iliteremka mito ya pombe, tayari wamesimama wima kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, na hadi wa leo pombe kwa Muislamu ni haramu, ima pombe inayolegeza ama pombe inayosusuaisha mwili wa Muislamu, vyote ni haramu. Na vileo vya kileo ama madawa ya kulevya ya sasa ni madawa ambayo kwamba yame advance na yana ushawishi hatari kwa akili ya Muislamu. Na kwa ruhusa na ridhaa yenu nitaorodhesha baadhi ya madawa ya kulevya ambayo kwamba ni hatari kwa akili ya Muislamu. Pana dawa iitwayo shisha. Shisha ni dawa ambayo kwamba anayepiga pafu moja ya shisha ni sawa na aliyevuta sigara 100 kwa mujibu wa watafiti wa masala ya kiafya. Na vijana wengi hivi sasa ndio wanaongoza kwenye uvutaji wa shisha. Wallahi utashtuka, utadhani gari moshi inayotumia makaa inatembea kwenye treli yake. Anavuta mtu anaangusha moshi dakika 5 kidogo. Na baadhi wanafanya madaha, anabofa hapa ya, unatoka moshi, anabofa hapa ya, unatoka moshi. Jamani, Allahu akbar! Ni kipi kilichompelekea yeye kufikia hadhi hiyo? Kilichompelekea yeye kufikia hadhi hiyo ni vifaa maalum vilivyotumika kutengenezea shisha. Shisha ina comprise na hookah rod. Kuna hookah rod, kuna hookah pipe ile ya kuvutia, kuna hookah pot ile ya kuwekea chetezo, chini yake unawekea non vegetarian food. Kuna baadhi wanatia bangi na ugoro, kisha chini wanaweka maji maalum for condensation, ili kupata kuvunja vunja makali uvutaji ule wa shisha. Juu yake ni makaa ya moto, chini ya chetezo. Yani lao ingelikuwa yale maji hakuna, akavuta mvutaji wa shisha, mapafu ingelikuwa hamna tena Sheikh. Wakati huo mapafu yote yangeungua. Lakini ndiyo staili ya mtaa hivi sasa. Kama uvuti shisha wewe kijana, unaonekaniwa mtu bure kabisa.